Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, anasema ya kwamba naumu swaimi ibada, usingizi wa yule ambaye analala ni ibada. Taban, mazungumzo haya tayari nimeyazungumza katika mada zangu ambazo zimepita. Kwa hiyo naomba leo nisisimame sana kwenye usingizi kwamba kwa nini ni ibada. Nimeshazungumza kwenye mada zangu ambazo zimepita, lakini kuna nukta muhimu hapa katika funga zetu nataka niizungumzie, lakini naomba tusikilizane vizuri. Kwanza kabisa anasema usingizi wa yule mwenye kulala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ibada. Pili, anasema waswamtuhu tasbih, na kule kunyamaza kwake peke yake, kule kunyamaza tu ni kama vile anamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulishazungumza pia katika mada zetu. Lakini si hivyo tu, waduauhu mustajab, pia tumezungumza kwamba dua za muumini, dua za mtu mwenye kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni zenye kujibiwa. Lakini wa amaluhu mudhaaf, na matendo yake ambayo anayafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamlipa maradufu. Lakini sasa nukta yangu muhimu ni hapa ndugu zangu, tena na hapa, tena hapa ndio tunafeli wengi wetu ndugu zangu. Saumu zetu hizi ambazo tunafunga ndugu zangu, anasema ya kwamba inna liswaimi inda iftarihi da'watan la turaddu. Allahu akbar. Yule mwenye kufunga ukifika wakati ambao ni wa kufuturu, anapoomba dua, shekhe anasema dua hiyo hairudi. Ndugu zangu, inna liswaimi inda iftarihi da'watan la turaddu. Shekhe, kale ka wakati kale ambako kamefika mwadhini, umeadhini, adhana imeadhini, unataka ufuturu, umeshaswali, kale ka wakati unataka ufuturu, kabla ya kuanza kufuturu pale unakaa na familia yako pale, baba mama na watoto wako, mnanyanyua mikono, mnamuomba Mwenyezi Mungu kale ka wakati. Kwa sababu gani? Ka wakati kale anasema dua yenu hairudi, dua yenu ni yenye kujibiwa ule wakati, ndugu zangu. Aha, maal asafi shadid, cha kusikitisha sasa hivi kumeingia vita ambavyo ndugu zangu hatujui sisi kama ni vita, lakini ni vita, ni vita ambavyo viko nyuma ya pazia. Sisi tumezoea sasa hivi vita ni vile ambavyo imerushwa bomu, imeshikwa musaddas, bastola, unapigwa nayo, umeenda umefanywa hivi, ndio vita. La shekhe, kuna vita ambavyo ni vikubwa mno ndani ya Uislamu wetu, la naalamuhu, hatuvijui hivyo vita shekhe, hatuvijui hivyo vita, vipo nyuma ya pazia. Ni vita gani hivyo? Miongoni mwa vita vikubwa ambavyo vipo katika ulimwengu wetu wa sasa hivi ndugu zangu, tumetengenezewa baadhi ya mambo ambayo yanatutoa min taati llahi subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya vitu shekhe vinatutoa kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hivyo sio vita shekhe, ni vita vikubwa hivyo. Umetengenezewa mwanamke sasa hivi kukaa uchi, kuvaa vimini ni jambo la kawaida, ada hiya la tastur badanaha, ada yani ni kawaida, yani yeye hajistiri ni kawaida. Shekhe, hadha harbun kabir. Shekhe, hivi ni vita vikubwa. Alafu ni kawaida, tunaona ni kawaida. Anaenda anapiga picha, yuko wazi, mwili wake uko wazi, eti anatangaza biashara. Alafu anadai anatafuta riziki, anatafuta riziki, alafu ananyanyua mikono, Mwenyezi Mungu nisaidie nipate riziki. Kavaa kimini, anapiga picha za ovyo ovyo za kutangaza biashara. Shekhe, ni vita hivyo ndani ya Uislamu, la naalamuhu, hatuvijui, ni vita hivyo. Shekhe, usisubiri vita mpaka upigwe bomu. Shekhe, hivyo ni vita. Aha, naomba nije zaidi. Vita vyengine shekhe, vita vyengine shekhe, hivi hapa: mobile, telefoni, simu. Shekhe, ni vita hivi vikubwa, harbun kabir, vita vikubwa hivi. Kama ukiitumia vibaya hii simu, Ukiitumia vibaya hii simu ni vita vikubwa. Inna liswaimi inda iftarihi da'watan la turaddu, mwenye kufunga wakati wa kufuturu akiomba dua shekhe hairudi. Maala asafi shadid, wakati wa kufuturu ameshika simu anachati, ameshika simu yupo kwenye magrupu, ameshika simu anaangalia vitu vya ovyo ovyo. Maana kullu lalam fi huna, dunia nzima iko hapa. Kullu lalam huna fi hadha telefon mobile saghir jiddan huna. Fi waqti liftar tara shakhsan ma telefon wa mobile la yad'u Allah subhanahu wa ta'ala, hamuombi Mungu. Yafal chat, ana chati wakati wa kufuturu, haombi. Na wakati Uislamu unatufunza wakati wa kufuturu dua zetu hazirudi shekhe. Lakini shetani mkubwa huyu shekhe, huyu ni shetani. Min junudi iblis hadha maujud, majeshi ya ibilisi, simu nayo ipo. Majeshi ya ibilisi, simu ipo pia hii, lakini ukiitumia vibaya shekhe, hii ukiitumia vizuri unafaidika nayo, na ukiitumia vibaya inakupoteza, inakuingiza motoni. Yudkhiluka finnar hadha mobile indama tastakhdimuhu bilqubhi, yudkhiluka finnar. Ukiitumia vibaya hii shekhe inakuingiza motoni. Ndugu Muislamu, inakuingiza motoni shekhe. Ukiitumia vizuri shekhe inakufaidisha, haikuharibii maisha yako hii simu. Kwa hivyo ndugu zangu, wakati wa kufuturu ule ukiomba dua shekhe, na familia yako mmekusanyana pale, kabla ya kufuturu mmenyanyua mikono, e Mwenyezi Mungu, tuna matatizo sisi ndani ya nyumba yetu, tuna maradhi, tufungulie milango ya riziki, tuondoshee maradhi, tuondoshee matatizo, tufungulie milango ya riziki. Shekhe, umefunga wakati huo, mbele hapo kuna michuzi imejaa, haujakula hata kidogo, umenyanyua mikono. Shekhe, Mungu anakusamee, Mungu anakujibu dua yako shekhe. Michuzi michapati imejaa hapo shekhe, ugusi, umenyanyua mikono, unamuomba Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, nifungulie milango ya riziki, niondoshee matatizo, nisamee madhambi yangu, ya Allah, ya Allah. Ndio Uislamu umekufunza hivyo. Inna lisaimi inda iftarihi da'watan la turaddu. Shekhe, dua yako hairudi wakati wa kufuturu ukimuomba Mwenyezi Mungu dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walhamdulillahi rabbil alamin.